Sijui unanielewa?
Krismasi, Krismasi.
Haijalishi utakuja kanisani utamkuta mtumishi ndio upokee, hapana. Je, Mungu akimchukua mtumishi siku moja, wewe utakuwa wapi? Ni sawa eh? Jaribu kutafakari ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Mimi hapa namuomba sana Mungu muda mwingi, lakini kila ninapoomba ninapokosea najiuliza, Mungu ni kwa nini narudi kule nilipotoka? Lakini najikuta kila Jumanne najitahidi, nikipata muda nakimbia, hata kama nitakuja dakika 10, hata kama nitakuta ibada imeisha, lakini nikifika mahali hapa naamini Mungu amepokea maombi yangu. Mara nyingi sana tunakuwa barabarani, Mungu ameshaniepusha na ajali nyingi sana ambazo huwezi kutarajia ni kwa macho ya kawaida. Jana pia kuna ajali ilitokea, yaani naweza nikasema ni Mungu pia na sadaka pia nazotoa kwa uaminifu. Mimi naamini kwa Mungu hamna maskini wala tajiri. Ila kitu kikubwa, amini kwamba Mungu anaweza. Mimi ninachotaka kuwaambia, Mispa kuna Mungu. Haijalishi tuko chini ya hema, haijalishi unakosa nini, lakini amini katika Mungu kila kitu atakupa. Mimi ninachopenda kusema, usiogope kutoa kama unacho. Mtumishi akisema labda najisikia labda mtu toeni 50,000 mwenye laki, usije ukaona kama anapenda hela sana, hela yako haimsaidii kitu. Maana ingekuwa hela yako inamsaidia kitu, tusingekuja sisi wengine, ingekuwa ni wewe tu basi anakupigia simu, mwanangu nimekwama. Lakini ni maagizo tu kutoka kwa Mungu, tumfuatishe na Mungu atafanya. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu kaniepusha na ajali jana. Sijui ningekuwa naelezaje sasa hivi, lakini nimetoka sijaumia popote. Ina maana kwamba Mungu yupo. Napenda sana kumshukuru Mungu, na Mungu pia atie imani, msiogope, muombe Mungu kila wakati, afu Mungu atafanya wepesi.
Nashukuru, barikiwe. Ameongea sana maneno ya hekima, ni ya hekima eh? Kabisa. Bwana asifiwe.